Hilo JP, uko wapi?
Niko mazingira ya nyumbani tu hapa. Kuna issue fulani naifuatilia, la siko mbali sana na nyumbani.
Naweza kukuona? Njoo hapa nyumbani, nataka tuongee.
Okay, kumbe umesharudi. Sikujua ujio wako na wala hukunipa taarifa kwamba unakuja. Sasa nimetoka kidogo, kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuja kwa muda huu hapa. Labda kama inawezekana tungepanga kesho au kesho kutwa hivi, kwa sababu niko tight kweli, siwezi kuja kweli.
Sawa, kama huwezi kuja basi nakuja mwenyewe.
Okay, basi poa, utanikuta nyumbani baada ya dakika kama 30 hivi.
Hitilafu, hitilafu,
Lazima nijue ukweli.
hitilafu.
Bibi aliniambia.
Kwa nini umeenda kinyume na maagano?
Maagano gani?
Jana tulikubaliana nini? Na we mwenyewe uliniletea masharti yako.
Ah, sawa. Sasa kati yangu mimi na wewe nani aliyevunja maagano?
Aisee wewe, unajua kilichonikuta? Kwa nini umemwambia Hadija yale yote na mengine akiwa ni ya uongo kabisa?
Mambo gani ya uongo? Hakuna uongo hata mmoja.
Pina, mimi nimetembea na Raita.
Sasa unataka kukataa ukweli? Na jana nimefika kwako saa 3 usiku nikakuta mmejifungia.
We. Mimi jana sijalala nyumbani, na jana rafiki yangu ndo alilala na demu wake mpaka asubuhi. Na mimi pia hilo swala alikunipendeza kabisa, na alienda kinyume na mapatano yetu.
Una uhakika?
Je, mimi nitakudanganya ili iweje? Kamuulize Raita kama ni uongo.
Ngoja narudi.
Hitilafu.
Umenifanyia mambo ya ajabu sana wewe. Ah, watu wengine sasa kama Hadija angeniua pale ndani ingekuwaje?
Nitapotea, taramani ipo siku
Au mimi ningemsukuma angekufa ingekuwaje?
kazi nimefukuzwa kwa ila. Moyo upo ila roho ilazi, nataka nirudi kwa bosi, sijui kama tanielewa.
Aise Sam,
Jina langu
kiukweli kabisa nimemisi sana mke wangu Naila. Yaani kila nikimkumbuka moyo wangu unauma sana.
Nakuona kaka, lakini jipe moyo. Maisha yana mambo mengi sana, na wakati mwingine tunapitia mambo magumu ili tujifunze.
Ni kweli, lakini sio rahisi kusahau, si unajua tena.
Pole sana kaka.
Ila pia kilichosababisha nikufuate hapa, kuna swala nilikuwa nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho kaka unataka kuniambia?
Sam, madam amenipigia simu. Alafu amenipigia simu ameniambia ameshafika pale geto kwangu. Sasa nafikiria jinsi ya kwenda.
Sasa hapo wewe kwa upande wako kaka unafikiria kwenda ama kuacha?
Yaani kiukweli sijui cha kufanya kabisa.
Mimi nadhani unapaswa kwenda, na kuna wakati mtu unatakiwa ufanye maamuzi magumu katika maisha kwa ajili ya misingi yako ya maisha baadaye.
Yaani Sam, ndio maana nakuuliza kwa sababu muda huu tunavyoongea yuko pale kwangu. Alinipigia simu amefika muda mrefu sana pale kwangu. Sasa najiuliza sijui niende, sijui nisiende.
Wewe nenda tu, lakini ukifika kule kuwa makini sana.
Umakini kivipi tena?
Usikubali kudanganyika ukabaki tena pale. Kama utaona mambo sio mazuri, wewe beba begi lako tu na uondoke zako. Na sio tu kuhusu mambo mazuri. Yaani hapa cha kufanya, fika pale, beba begi lako, Kusanya kila kilicho cha kwako na uondoke.
Si mapenzi hata damu, nikikimbia mbele nyuma pananivuta kama kuna hirizi.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Hitilafu kila upande.
Sikutegemea kabisa kama leo utarudi, kwa jinsi ulivyoondoka mara ya mwisho.
Not on the beat.
Macho yako mama, unaponiangalia, hata ukizima taa na kuona kwa hisia, nahisi kama napaa.
Maisha tu Kani. Nimekuwa nikiishi na dada yangu siku hizi, na yule dada ni mnoko hatari, hakuna uhuru kabisa.
Kopi ukayaleta nyumbani, mwisho kanyaza vikwazo.
Kani, unapaswa utafute chumba chako sasa hivi. Hii ya kuja kuja kwa rafiki zako si nzuri kabisa.
Ni kweli baby, nitalifanyia kazi hilo.
Nimerudi, lakini si kwa muda mrefu leo.
Hata mimi jamaa amenipa muda mfupi sana wa kutumia chumba chake.
Basi tutumie muda vizuri. Nataka nimuwahi dada kabla hajarudi. Alisema anaenda kwenye vikoba leo.
Kwako mtoto nacheza kokoroko. Ayoyoyo ato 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 to to ato ato. Ni kwako mtoto nacheza kokoroko.
Dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, ona kila nalofanya kwa ubaya.
Wile, uko wapi? Ndiyo, nina haraka sana. Nataka kwenda mahala muhimu, kwa hiyo fanya haraka ufike. Nitakueleza tukikutana, sasa hivi muda haupo. Kuna mtu anaondoka, sitaki kumkosa. Wile, tafadhali fanya haraka ufike, ukichelewa utanikosa kabisa. Haya, usichelewe tafadhali. Sawa, nakusubiri.
Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi.
Natumaini atawahi na hatachelewa.
Hitilafu, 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 hitilafu.
Nimepita kwenye zile nyumba, nimeangalia chumba chako kiko vile vile, kwamba hakijafunguliwa. Je, haukwenda?
Ni kweli dada, sikwenda kwa sababu mama mdogo alipatwa na shida, na shida yenyewe ilinibidi mimi ndio nimpambanie.
Oh, sawa. Pole, ni shida gani hiyo?
Aliumwa nikampeleka hospitali.
Da, ni jambo muhimu sana hilo kutekeleza, kwa sababu afya ni kila kitu. Haya, sawa basi, jitahidi mambo yenu yakitengamaa, uende kwenye kile chumba ufanye na usafi, ukate na nyasi, nyumba isikae vile.
Sawa dada, asante sana.
Haya sawa, kwa heri, msalimie mama augue pole. Nikipata muda kesho au kesho kutwa nitakuja kumsalimia.
Sawa, asante dada.
Umefika kikomo, nilihuriwa kuachana kila mja, ila nikaona kama wananinyanyulia midomo, nikaendelea.
Wanasemaga duniani hakuna watakatifu, ila huyu ni zaidi ya watakatifu. Da, kwa kweli huyu binti ana roho safi, ana dhambi kabisa huyu. Ah, Mungu ni mwema, huu mwaka ni wangu. Sasa hapa mamdogo hatakiwi kujua kitu, maana akijua tu kule kwenye chumba changu nimepata uhuru wa namna hii, basi ataanza kunizingua na vile apendi tukae kwake.
Wabaya kwa wazuri sikujali wote nika.
Ah, sawa, umeshafika eh? Haya, anakuja sasa hivi, msubiri hapo. Wile. Wile.
Naam dada.
Fanya haraka, dereva bajaji ameshakuja, anakusubiri hapo.
Ah, sawa nakuja.
Changamka usichelewe. Hebu subiri kaa kwanza afu nikwambie. Kaa kidogo. Nikwambie. Sasa mdogo wangu sikia. Yaani nafurahi umepata kazi. Watu najua wanasoma halafu wanakaa nyumbani, kazi ni za shida sasa hivi. Ukiona umepata kazi jambo la kumshukuru Mungu. Halafu kama ulikopo hujui, nataka nikwambie. Yaani mimi sisi hapa mama yetu alivyotuacha, alinihusia sana kukusomesha wewe. Yaani aliniambia nipambane na wote lakini ni siache kukusomesha. Na ndio maana miaka yote nilikuwa napambana sana na kusoma na kopa, nahangaika na huku na kopa na kuwa na madeni kila mahali, lakini nihakikishe wewe umesoma. Ili hata mamangu kwa alipo ajisikie raha. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimetimiza, nimemaliza. Sasa huko unakoenda umepata kazi, umeitiwa kazi tena kirahisi sana, alafu ni ajabu sana. Ni ngumu sana kupata kazi haraka namna hii. Usije ukaenda kule ukafanya kazi ukamsahau Mungu. Kitu cha kwanza. Mshahara wako wa kwanza, usisahau fungu la 10, usisahau sadaka ya shukrani ya kumshukuru Mungu. Na kingine, usije ukaenda kule ukajisahau ukaanza kuhangaika na wanawake, ukasahau dada yako mimi nilivyoteseka na wewe. Unajua kabisa ni jinsi gani tumeteseka. Tunalala njaa, maisha magumu, kudaiwa, saa nyingine unakimbia ndani kwako unaenda kulala nje. Yote hayo ni ili wewe usome. Sasa nenda ukapambane, ufanye kazi. Usitamani vitu vya watu. Umepelekwa sijui ni kwenye kampuni, sijui ni kwenye nini, sijui ni kwenye nini, mimi sijui ni wapi umeitiwa kazi, sijui ni kufanyaje. Huko ndo atajua. Lakini usitamani kitu cha mtu. Fanya kilichokupeleka. Nisije tena mimi kuna mashida yangu na mimi mwenyewe nategemea wewe hapo. Ufanye kazi unisaidie dada yako hapa tumalize madeni ya watu. Alafu tena nisikie tena huko umeshika kitu cha mtu tena ni msala juu ya msala. Hapana. Kafanye kazi. Kile kilichokupeleka kifanye vizuri. Unaweza ukapewa kazi, unaweza kupata kamshahara kadogo lakini hapo unapimwa nako. Ukiwa mtiifu mzuri unaweza ukashangaa na unapewa kazi nzuri zaidi. Lakini kama ukienda ukaanza kutamani tamani mavitu watu, ukanywa mapombe, ukavuta masigara, sijui ukafanyaje. Baba, huna kazi. Unaweza ukafanya kazi miezi 6 ukaenda kapumzike kwanza. Umesoma, ishi na maisha yako ya kisomo. Kama ulivyokuwa unakataa ujinga huku na uko unakwenda ukatae hivyo hivyo, upambane tu na kazi. Kilichokupeleka ni kazi, na ulikuwa unamuomba Mungu upate kazi na Mungu amekupa kazi. Kwa hiyo mimi ndio hicho tu nakwambia. Sije ukaenda huko ukaenda kujisahau ukafanya mambo ya ajabu ambayo hayatakiwi.
Sawa dada.
Mimi nimekuelewa vizuri sana, na kama unavyonijua mdogo wako, mimi ni mtu ninayekuelewa sana. Na kuhusu hayo uliyozungumza, mimi nimeweka kichwani mwangu. Kama ulivyosema, wazazi walikuachia mimi unilee toka nikiwa mdogo mpaka sasa ni mtu mzima, nimekuwa najitambua sasa. Umepambana na mimi, umenisomesha kuanzia msingi, sekondari, hatimaye leo chuo nimefika, nimefanya mtihani na hatimaye leo nimepata kazi. Siwezi kusahau msaada wako kwangu. Wewe ni kama mzazi wangu. Hakika nimeamini ule msemi usemao kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Hatimaye leo nimeona. Kwangu mimi ni kama neema tu, yaani kumaliza mtihani na kupata kazi. Ni wangapi ambao wanahangaika, wamesoma, wana vyeti vyao, lakini viko tu nyumbani, ila mimi nimemaliza tu chuo, pata kazi. Kwangu mimi ni neema. Hivyo sitosahau usia wako kwangu. Nitakuwa nikitembea nao kila siku katika maisha yangu. Nitafanya kazi kwa uaminifu, nitapambana nikijua kabisa yuko mtu aliyehangaika na mimi toka nikiwa mdogo, sasa anategemea kula matunda ya kile alichokipanda. Kwa ondoa shaka, nitafanya vizuri. Pia anajua hutaki nipotee mdogo wako, kwa hiyo nitajitahidi kwa kila hali na mali, kwa sababu pia Mungu lazima atakuwa pamoja na mimi katika hili. Kwa hiyo usiwe na shaka, ondoa wasiwasi. Najua unanipenda, kwa hiyo unakuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo usijali, nitafuata kama unavyotaka.
Haya, nashukuru kwa kunisikia na naamini yote niliyokuambia utaenda kuyafanyia kazi. Naamini yote niliyokuambia hakuna lililodondoka chini. Kwa hiyo nenda, ukifika kule utanipigia simu ukishafika, na tutaendelea kuwasiliana pia.
Sawa dada, acha mimi niende.
Hitilafu, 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 hitilafu. Mungu simamia haya, kwa sababu hakuna namna kwa upangacho. Endapo utapanga hitilafu itoke, hakuna wa kuzuia zaidi yako wewe. Ona sasa niliachana na mke wangu kisa tamaa, ningejua ningeweka mkazo na kusimama. Hakika mwaka mzima
Sasa Wile ameshaondoka, ameenda zake kazini.
hitilafu imepita, imeniacha nimeshika.
Hapa sina pesa, amechukua pesa zangu zote. Inabidi nitafute pesa upya.
Wanadamu hawana binadamu kwenye damu ya mwanadamu, hata ukijitoa kwa
Tausi. Halo Tausi, habari yako? Niko sawa, ila kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.